Rushine De Reuck, Yusuf Kagoma wameongeza kandarasi mpya Simba. Hili limekaje? Tuzungumze na Dokta. Uko vizuri?
Niko poa, yani unajua umuhimu wa Rushine De Reuck kwenye klabu ya Simba ni sawa na uti wa mgongo. Ukikosa, kama hauna hiyo backbone, you can't walk, you can't sit, you can't sleep, you can't do anything kwenye maisha yako. Yani kama hauna uti wa mgongo, huwezi kutembea, huwezi kulala, huwezi kukaa, huwezi kufanya chochote, kwa sababu maisha ya kiunzi cha mwili wa mwanadamu yameanzia, yako connected na uti wa mgongo. Understand?
Yes.
Ndiyo Rushine De Reuck potential alionayo kwenye klabu ya Simba so far mpaka dakika hii ni mtu muhimu sana, ndio maana uongozi wa klabu ya Simba mara baada ya kutamatika kwa mkopo, mkataba wa mkopo mwaka mmoja, wakaamua muongeze kandarasi tena kwa sababu ya umuhimu ambao wanao kwenye eneo la defensive. Ukiangalia kwa sasa hivi Tanzania bara, yeye ndio top defender class, hakuna kama yeye kwa takwimu.
Sahi.
Yeye ndio anaongoza pia kwa kufunga magoli. Beki wa kati anaongoza kufunga magoli Tanzania ni nani?
Rushine.
Rushine De Reuck.
Magoli matatu.
Yani ni kama forward. Kuna forward wamemsajili msimu huu Yanga dirisha dogo. Anazidiwa na Rushine De Reuck. Okero anazidiwa na Rushine De Reuck. Okero anazidiwa na Rushine De Reuck ufungaji wa magoli, uongo? Sasa huyo ndio mchezaji ambaye amewashawishi Simba na uongozi wake kumpa kandarasi nyingine ili aendelee ku remain ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu the next season tuna project nzuri ya kufika finali na kuchukua kombe la CAF. Sasa hatuwezi kuchukua kombe la CAF kama hatuna quality ya wachezaji aina ya Rushine De Reuck.
Nazungumzia Champions.
Champions League hiyo, mimi sizungumzii ligi kuu, Champions League madam. Lakini ndio level zetu sisi. Lakini fikiria mchezaji huu ukimtizama, kwa wale ambao wenzangu na mimi wazee kama mimi, miaka yetu tuko vijana, kuna defender mmoja kwa Rio Ferdinand. Miaka hiyo kizazi cha mwaka 90. Hiyo hiyo Manchester Ferguson, UEFA Champions League, katikati yupo Rio Ferdinand, mtu mzima ndio sawa na Rushine De Reuck. Akimtizame vizuri Anton Rudiger wa Real Madrid, majukumu anayotimiza ndani ya eneo la center back ni sawa na Rushine De Reuck. Muangalie moja mabeki gari duniani waliovunja rekodi ya kununuliwa kwa pesa nyingi, Van Dijk anavyocheza ni kama Rushine De Reuck. Akili yake upstairs, mentality, uwezo wa kuclear mipira, uwezo wa kufanya ball blocks, uwezo wa kuishape defense wakati yashambuliwa. Very fantastic. Hiyo ndio Rushine De Reuck ambaye klabu ya Simba imempa jana mkataba mwingine. Unaelewa? Yes. Angalia mechi ya dabi. Walikuwa wasema, oh, huwezi kuwa bora kabla hujakutana na Yanga. Tumekutana na Yanga, Rushine De Reuck ameondoka clean sheet. No goal. Sio umeona Rushine De Reuck potential yake. Achana na yeye. Huyu Rushine huyu sasa hivi ni kama baba akiwa uwanjani. Anacheza huku anaelekeza. Kaa hapa, kuwa hapa, sogea hivi. Huyo ndo Rushine De Reuck ambaye klabu ya Simba tunaye. Yes. Na amepewa ukapteni kwa sababu ya majukumu mazito ambayo anavaa yeye kama yeye. Plus Yusuf Kagoma naye pia ameongezewa miaka hii.
Miaka miwili.
Google sasa hivi ukiingia kwenye simu yako hapo, nenda kuna application ya Google, andika maana halisi ya kiungo mkabaji kwa lugha yote ile. Unaweza kuandika what is definition of typical defensive midfielder kwenye Google. Ukiandika Google wenyewe translation yako amekuletea picha ya Kagoma, yaani anatokea sura ya Kagoma hivi amesimama kavaji za Simba, kwamba huyo Google wenyewe amemverify kwamba kiungo mkabaji ndio yeye. Wewe ingia hapo angalia kwenye Google. Sasa jiulize quality kama Kagoma unaachaje kuiongezea miaka? Kagoma unapomuona ndo aliyesumbua pale kuna mechi ya dabi ya Kariakoo katikati pale, kampoteza Damaro, kampoteza Mudathir Yahaya. Mudathir Yahaya hajafika hata kwenye cycle of arc ya klabu ya Simba.
Si alipigwa moja ile hujaiona?
Wapi wewe?
Ya muda si.
Ya kuchezea nyuma? Oh, Mudathir sio kiungo mkabaji. Yule ni central midfielder. Anatakiwa achezee juu ya uwanja, sio chini. Yeah, most of the time alikuwa achezea deep, sio juu. Anatakiwa asogee juu. Na Yusufu akamwambia huku juu chezi. Mimi ndo baba mwenye nyumba mtawala, disconnector. Kila anakata, anakata, anakata. Huyo ndio Kagoma ambaye Simba amempa miaka hii.
Ni kwa nini mapema sana?
He is here to stay. Kagoma miwili tena. Kagoma miwili tena. Huyo ndio Kagoma.
Mapema mapema dokta amemuongeza kandarasi.
Sio mapema, angalia Esperance de Tunis na Simba.
Pengine mliogopa kwamba Yanga watafika tena pale?
Brother, angalia Esperance de Tunis na Simba pale Benjamin Mkapa. Yumo Kagoma tunahatia kama mbili. Esperance hajapata chance hata hii. Hata moja. Unaona vizuri? Esperance hajapata chance hata hii. Hata moja. Tunafika Kagoma atoka. Esperance alisha magoli yote, uongo? Yanapita pale pale ambapo Kagoma alikuwa anahudumu. Kwa nafasi ile ya katikati. Uongo? Huyo ndio Yusuf Kagoma, baba mwenye nyumba.
Muha kutoka Kigoma aliyotumwa kazi Msimbazi. Yanga Afrika hao nyuma mwiko hawana hata aibu ndugu zangu.
Dokta,
Ndio huyu mchezaji ambaye anataka kumpa milioni 10 kila kwa mwaka. Subhanallah. Yaani miaka mitatu milioni 30.
Mliofia watamchukua?
Kagoma. Wanataka kumchukua kabla ya Simba. Wakaenda paka kufungua kesi wakashindwa. Wakataka kumpa milioni 30 miaka mitatu. Uongo, unakumbuka?
nakumbuka vizuri.
Yaani Kagoma huyu kweli mpa milioni 10, si wizi huo? Milioni 10 kwa mwaka, si wizi huo? Milioni 10 kwa mwaka tafasiri yake unajua shilingi ngapi? 800,000 kila mwaka, kila mwezi. Si wizi huo? Eh? Kagoma anastahili, he deserve more. Kwa performance alionayo Kagoma. Kwa sasa hivi Tanzania hakuna kiungo mkabaji kama Kagoma. Kama yupo niambie. Nani? Nani zaidi Kagoma? Nani? Mdasi siku tukawanjana analalamika, na wa Simba utaniua, wamenigonga sana. Kagoma yule. Kazi ya Kagoma.
Ya kweli hayo Mo.
Hujaona clip? Wewe hujaona?
Nimeiona hiyo.
Sasa analalamika wa Simba utaniua. Kagoma kazi yake. Dadeki. Hiyo ndo kazi ya Kagoma. Hataki utani na mtu, wewe nimetumwa kazi kudadeki. Miaka miwili, he's here to stay.
Mo, mechi yenu na Singida haijawahi kuwa nyepesi.
Of course yes, kwa sababu tunacheza timu nne.
Timu nne
Tunacheza Singida yenyewe, nyuma mwiko, tunacheza na Chamazi Lambalamba, alafu tunacheza na Fountain.
wanaingiaje sasa?
Wote washirika wao hao. Kwa hiyo ukicheza na Singida unacheza timu nne, na ukishinda Singida umeshinda timu nne. Kwa hiyo ni mechi ambayo sio nyepesi. Wana Simba na mashabiki wote wa Simba, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, tujiandae na mechi hii ngumu sana. Ndio mechi ngumu kwa mechi zote ambazo tumewahi kucheza msimu huu, kwa sababu ni mechi ambayo wanaungana timu nne kucheza na Simba tarehe 11 pale Airtel Stadium Singida. Ni mechi ngumu sana.
Na Suleimani atakuwa hayupo.
Tutashinda, lakini sio ushindi mkubwa sana, na ni mechi itakuwa jasho ya kufa na kupona. Tujiandae na mchezo huu mgumu ambao kimsingi tukishinda huu mchezo tukaja kuwafunga TRA United pale Arusha kwa tarehe 14, tukawafunga Pamba Jiji tarehe 19 uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, tukaifunga TRA United tarehe 22 hapa Meja Jenerali Isamuhyo. Maana yake Simba atakuwa na possibility kubwa ya kuwa bingwa msimu huu.
Ratiba ni ngumu, kuitaja ni rahisi, lakini ukiangalia hizo mechi zilivyo
Of course yes, ni ratiba ngumu, kila baada ya siku mbili inatakiwa tuwe na mchezo huu. So far kuanzia sasa hivi. Maana yake ratiba sio nyepesi, ni ngumu sana.
na mpinzani unaocheza naye.
Na wapinzani wetu ni wagumu. That's why unaona Steve Barker aliamua kuwapa nafasi wachezaji wengine, wale wengine pia akawapumzisha kwenye mechi ya juzi dhidi ya B19 kwenye mechi ya FA ambayo tutashinda bao 2. Lengo la madhumuni ilikuwa ni kuwapa nafasi wachezaji wengine wapate muda wa kurecover na kupumzika kuelekea mchezo unaofuata, sababu kila baada ya siku mbili tuna mchezo mmoja. Wana Simba watuombee dua sana. Michezo hii ni migumu sana, tunatakiwa tushinde yote.
Young Africans wanahoja kwenye barua ambayo wameipeleka bodi ya ligi.
Hawana hoja, nonsense. Nonsense, hawana hoja yote.
Why not? Kwa sababu maelezo ameyatoa Ally Kamwe.
Hivi leo Simba tukiamua kufanya kama wanavyofanya Yanga, kwa sababu sisi tunajua wao ndio wameshinikiza uwanja wa Mbeya City ufungiwe.
Ukiangalia
Tunafahamu. Hivi tukiamua sisi kuivalia juga, mpira utachezeka hapa Tanzania? Yaani wao sisi tunajua ndio wameshinikiza uwanja wa Sokoine pale CCM Mbeya ufungiwe ili mechi isichezewe kule Mbeya, kwa sababu wajua wakicheza Mbeya hawawezi kupata matokeo. Unaelewa? Hao ni nini? Ni wao. Umeelewa? Nikuulize swali. Wakati Simba anakwenda kucheza Dodoma na Prison, tangazo lilitoka kabla ya mechi, uwanja ufaje?
Uwanja umefunguliwa.
Umefunguliwa. Nani alitoa hiyo tangazo?
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na TFF, si ndio? Baada ya mechi ya Prison leo, baada ya mechi ya Prison ni wiki ngapi? Si wiki ya pili leo.
Of course.
Uwanja ule ule ambao walitoa tangazo umefunguliwa baada ya kufungiwa siku tano nyuma, leo wanatuambia jana umefunguliwa kwa vigezo, umefungiwa kwa vigezo gani?
So cheza Azam pale na
Kwa vigezo gani kaka? Kaka, hiyo miundombinu tunaijua.
Kwa hiyo Yanga hawana hoja.
Miundombinu hiyo, unaelewa? Wana hoja gani hawa? Sisi tukiamua kuwakazia hawa Yanga, mpira hapa Tanzania hauwezi kuchezwa kwa sababu ni watu wamezoea kudeka. Kama vile unafahamu pale nyumbani kuna kitoto fulani zezeta lina deka deka, yani asubuhi inapigwa viboko. Mbona hujala mayai wewe? Hujala maziwa wewe? Kanywa maziwa. Yaani litoto fulani zezeta, shule haitaki kwenda, chakula mayai haitaki kula. Lakini mtaani watoto wanalia njaa, yeye anabembelezwa kula mayai, ndio Yanga. Umeelewa vizuri? Ndio Yanga jinsi walivyo. Wanapenda kudekeshwa dekeshwa mayai mayai. Mlenda mlenda. Kila jambo kwao wao ni kulalamika. Ndio Yanga. Sisi tushavuka huko, sisi timu kubwa brother. Nikuuliza swali. Selemani Mwalimu anapewa adhabu ya kufungiwa michezo mitatu na faini juu, lakini anaachwa Ibrahim Bacca. Umeona klabu ya Simba imeongea chochote? Eh? Lakini wao wangeongea sababu wamedokea, umezoea kudeka deka, yani mayai mayai.
Yaani watoto mirenda mirenda, yani watu wa nyumbani wale kipindi hicho unabembelezewa kunywa chai ya maziwa au maziwa au mayai, ndio sawa na Yanga Afrika. Barua yao ni nonsense na haiwezi kujibiwa. Ni barua ambayo haina mashiko hata kidogo. Kwa sababu
Na walikuwa wanasema ratiba yenu imelegea kidogo.
sisi kila baada ya siku mbili tunacheza game, wao kila baada ya wiki moja. Nani kabana ratiba? Hivi hao Yanga hao wanataka nini? Fikiria sisi tumepewa adhabu pale New Amaan Complex kwenye dabi, wao wamenyimwa adhabu ya kutoboa matundu. Dressing room ya Simba wameshambulia sana, wametoboa matundu, wanataka kupitisha mambo yao.
Kwa hamna ushahidi.
Ushahidi gani wakati matundu yanaonekana? Na video zipo na picha zipo. Uongo hujaziona zile picha? Simba wakapost kwenye page. Wanataka ushahidi gani mwingine? Masaa 72, kamati saa 72, kwa nini imeshindwa kuadhibu Yanga Afrika nyuma mwiko? Lakini imetuadhibu Simba milioni 22. Huu si uonezi mkubwa jamani. Kingine, haya unasema mchezaji wa Simba alionekana akimwaga kimiminika. Kimiminika kwenye uwanjani. Hebu nikuulize swali, ni chombo gani hicho cha kitaalamu kilo verify kile kimiminika ni uchawi?
Kwa nini akamwagilie nyasi sasa?
Waandishi wa habari, wachezaji mangapi wanakunywa maji wanamwagia uwanjani? Si wako wengi tu.
Au ile ilikuwa labda na utaratibu.
Jamani, kawaulizeni hawa watu, wapelekeni mic mwaulize, jamani, hivi mmetumia utafiti upi? Hiyo detective entity, yani hiyo detective entity ambayo au hicho chombo cha mamlaka cha uchunguzi ambacho kiliverify yale maji ambayo alikuwa anakunywa David Kameta Duchu ni uchawi. Ni nadharia tu, ni dhahania, madhanio, na Mwenyezi Mungu amekataa dhana. Umeelewa? Kwa hawakuposa kutoa nini? Adhabu, kwa sababu ni dhana, haijathibitishwa. Hivi mimi leo Dr. Moni nichukue chupa maji na kunywa nafika mwaga uwanjani, ni uchawi huo? Wewe umejua kama ni uchawi? Nani kagundua? Nani ameenda kuverify? Who is responsible to verify that? Ni uongo mtupu. Kwa adhabu zetu sisi ni adhabu za makando kando, tunashukuru Mungu.
Dokta, tukushukuru sana ndugu yangu.
Kila la heri.
Shukrani.
Kila la heri.